Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yaahidi kuendelea kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO kuimarisha huduma za afya. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chaandika barua ya malalamiko ya kutaka kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa jaji anayesikiliza shauri la madai. Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC latangaza hatua mpya za kimkakati kupanua matumizi ya gesi asilia. Na katika habari za kimataifa, Wapalestina 32 wauawa Gaza.
Waziri wa Afya wa Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya itaendelea kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO katika kuimarisha huduma za afya hapa nchini. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Waziri Mazrui ameeleza hayo ofisini kwake wakati alipoagana na mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani WHO aliyepo Zanzibar, Dr. Girmay Andemichael, baada ya kumaliza muda wake wa kufanya kazi hapa nchini. Amesema katika kipindi chote cha miaka 10 alichofanya kazi hapa nchini, alikuwa kiungo mahiri wa kutekeleza kazi za kuimarisha sekta ya afya, ikiwemo suala la kupambana na maradhi ya Uviko 19, maradhi ya mlipuko, chanjo na upatikanaji wa gesi, pamoja na masuala ya kupambana na vifo vitokanavyo na uzazi. Aidha, ameeleza kuwa katika kupambana na maradhi yasiyoambukiza NCD, Waziri Mazrui ameiomba WHO kuchukua hatua za makusudi za kusaidia Zanzibar kukabiliana na maradhi hayo ili yasiendelee kusababisha athari.
Bwana Girmay amefanya kazi na Wizara ya Afya kwa muda wa miaka 10 na amefanya kazi kwa umahiri mkubwa. Tumefanya kazi naye vizuri, alikuwa anatoa mashirikiano mazuri na Wizara ya Afya na tumefanya kazi pamoja kwa miungo mbalimbali. Alikuwa ni kiungo kizuri wakati wa COVID-19, alikuwa kiungo kizuri wakati wa kolera na wakati wa kutoa chanjo za kolera. Alikuwa kiungo kizuri katika masuala ya upatikanaji wa gesi, katika masuala mbalimbali ya afya ya kupunguza vifo vya mama na mtoto, katika masuala. Tumempa shukrani nyingi sana na tumeagana naye leo anaondoka. Ni matarajio yetu kwamba kwa muda mfupi tutapata mtu mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi yake na kuanza safari nyingine mpya.
Sanjari na hilo, ameomba kusaidia zaidi katika kuangalia ubora wa hewa tiba inayozalishwa katika hospitali hapa nchini, kutimiza viwango vya WHO pamoja na suala la ukuaji wa watoto na kufuatilia katika masuala ya ufuatiliaji wa maradhi. Kwa upande wake, mwakilishi wa WHO kwa Zanzibar ambaye amemaliza muda wake, Dr. Girmay Andemichael, amesema ataendelea kushirikiana na Wizara ya Afya katika kuimarisha huduma za afya kwa wananchi wa Zanzibar.
Asante sana Nancy kwa taarifa hiyo. Eneo la mgodi wa dhahabu wa Buzwagi mkoani Shinyanga linatarajiwa kugeuzwa kuwa kongani ya viwanda ambapo kampuni zaidi ya 15 za kimataifa zitaanza kuwekeza katika mgodi huo baada ya shughuli za uchimbaji dhahabu kumalizika, huku kampuni moja tayari imeanza kazi. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma anaarifu zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita ameeleza hayo hii leo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mafanikio ya serikali ya awamu ya sita mkoani humo.
Kupitia CSR ambako wawekezaji wanarejesha kwa jamii ambayo wameenda kuwekeza. Lakini kikubwa zaidi local content ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa anazungumzia kwa muda mrefu sana. Namna gani ambavyo mwekezaji anahusisha na kujumuisha wananchi ambao wamezunguka kwenye maeneo husika. Swala la kwanza, ajira. Tunatarajia wanapokuja na teknolojia zao ni vyema pia wakaajiri wananchi wa maeneo husika ili siku zijazo unapofunga operations basi wananchi wetu wa maeneo husika na wenyewe waweze kunufaika na teknolojia ambayo watakuwa wameipata pale.
Sanjari na hayo, Mhita amebainisha kuwa mkopo wa kiasi cha shilingi bilioni 8.56 kimetolewa kwa vikundi 1124 vya wanawake, vijana na wenye ulemavu ambapo wamenufaika sambamba na kunusuru kaya masikini.
Tulianza kuwajengea uwezo kutoka kwenye mapato ya ndani. Tunatambua wazi namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo thabiti kabisa kwa makundi maalumu, kundi la kina mama, kundi la vijana na watu wenye ulemavu waweze kupata 10% kutoka kwenye mapato ya halmashauri. Na sisi Kupitia vikundi mbalimbali ambavyo tunajua vina uwezo, tumeviwezesha kupitia fedha za halmashauri. Na baada ya hapo, sio tu kuwapa fedha na kuacha, kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kukimbizana kwenye marejesho. Baada ya kuwapa fedha, tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia katika maeneo yao.
Ikumbukwe kuwa mkoa wa Shinyanga una ukubwa wa kilomita za mraba 18,557, ambapo pia mkoa huo una jumla ya watu 2,241,299.
Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeeleza kuwa kimeandika barua ya malalamiko ya kutaka kuchukuliwa kwa hatua za kinidhamu na maadili kwa jaji anayesikiliza shauri la madai kati ya aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar Said Issa Mohamed dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chadema, huku wakimtaka jaji huyo kujitoa kuendesha shauri hilo. Taarifa zaidi tuungane naye Goodluck Msola.
Chadema imewasilisha barua hiyo wakati wa usikilizaji wa maombi yaliyowasilishwa ya kupinga maamuzi ya Mahakama Kuu ya Tanzania kusitisha kwa muda wa shughuli za chama hicho, ambapo akisoma barua hiyo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Hamidu Mwanga, kaimu katibu mkuu wa Chadema John Mnyika ambaye ameungwa mkono na mawakili wa upande wa bodi ya udhamini ya Chadema amesema hatua hiyo inajiri baada ya wao kutoridhishwa na mwenendo wa uendeshaji wa shauri hilo. Hata hivyo, upande wa mawakili wa Chadema ambao wamepeleka maombi ya kupinga maamuzi ya shauri namba 8960 la mwaka 2025 wakiongozwa na Hekima Mwasitu wamesisitiza sababu nyingine zilizosababisha wao waombe Jaji Mwanga kujiondoa kuendesha shauri hilo ni kutokana na yeye kufanya maamuzi pasina kusikiliza upande wao. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, ombi la bodi ya udhamini wa Chadema na kaimu katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, Jaji Hamidu Mwanga ameahirisha shauri hilo hadi Julai 28 ambapo atakuja kutoa hukumu pamoja na msimamo ikiwa yeye ataendelea kusalia kuendesha shauri hilo ama la. Nje ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, viongozi wa Chadema akiwemo makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche pamoja na mwanasheria wa Chadema Dr. Rugemeleza Nshala wakaelezea kwa waandishi wa habari juu ya mwenendo wa kesi hiyo.
Kwa hoja ambazo tumewasilisha, tunaamini jaji atajitoa kwa sababu ni hoja nzito, na tutasambaza hiyo barua tuliyoandika ya kumtaka ajitoe ili iwe kwenye public, kila mtu asome ajue sababu tulizoomba jaji kujitoa. Huyu jaji huyu kwenye kesi hii, hawa mawakili wa upande wa pili waliposema hawajapata barua yetu ya kumtaka ajitoe, alitoa muda ili wapate nafasi hiyo. Lakini wakili wetu aliposema anajitoa, hakuna uwakilishi, alihukumu kesi ex parte upande mmoja. Mambo makubwa kwa chama ambacho kina watu zaidi ya milioni 10 na kitu, na chama ambacho kiko kwenye wakati wa uchaguzi, unawezaje kuchukua jukumu la kuhukumu bila kusikiliza upande wa pili, bila upande wa pili kuwa na uwakilishi?
Sababu kuu ni kwamba mara baada ya wakili Jebra Kambole ambaye alikuwa anawakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo siku hiyo alivyoamua kujitoa kutokana na mwenendo mzima wa kesi, jaji alikosea kutotoa wito na taarifa kwa chama cha kwa bodi ya wadhamini pamoja na katibu mkuu ambao wao hawakuwa mahakamani. Taratibu zilikuwa zinamtaka kwamba aweze kuwaita na kuwataarifu kwamba wakili wao amejitoa na wao waamue kwamba wanajitetea wao wenyewe au watatafuta wakili mwingine. Hicho hakikufanyika. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ndio malalamiko makubwa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi milioni 50 kuichangia taasisi ya ndoa na malezi ya watoto iliyoasisiwa na mtoto wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano Susan John Pombe Magufuli, iliyoanzishwa kwa lengo la kuimarisha ndoa na malezi ya watoto. Mrisho Mapeyo ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Rais Dr. Samia kwenye uzinduzi wa taasisi ya ndoa na malezi ya watoto pamoja na kitabu cha Ndoa ni Paradiso toleo la pili kilichoandaliwa na Susan John Pombe Magufuli, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema taifa linahitaji malezi bora kwa watoto ili kuwa na mtaji wa watu wenye mitazamo chanya, hivyo uzinduzi wa taasisi hiyo pamoja na kitabu ni muhimu katika kulifikia lengo hilo. Chalamila amesema kuwa Rais Dr. Samia anatambua na kuthamini umuhimu wa ndoa na malezi ya watoto, hivyo rais amechangia fedha hizo, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akimuunga mkono kwa kuchangia kiasi cha shilingi milioni 10.
Jambo hili la leo linalofanyika hapa, Mheshimiwa Rais anakutazama wewe kama mwanaye, na anapokutazama wewe kama mwanaye, anaweza kuwa ni mmoja wanaye anayejivunia naye kwa kuibeba ile taswira halisi na kumwakilisha yeye kama mzazi. Kwa hiyo bado narejea kwamba jitihada zako ziendelee kwa sababu zinaleta picha iliyo nzuri kwenye ulimwengu wa utawala anaoendelea nao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule amesema miongoni mwa changamoto zinazoisumbua jamii ni pamoja na mmomonyoko wa maadili, uwepo wa idadi kubwa ya watoto wa mitaani pamoja na matukio ya ukatili kwa watoto na wanandoa. Hivyo uzinduzi huo unaweza kuwa ni hatua ya kuongeza elimu kwa jamii.
Changamoto mojawapo ambayo sisi wilaya ya Kinondoni tuko nayo inatusumbua ni mmomonyoko wa maadili. Na mmomonyoko wa maadili unachukua sura za aina mbalimbali. Tuna shida ya watoto kutelekezwa na tunaona kwenye mitaa na wanaishi kwenye mazingira magumu. Tuna changamoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya taraka. Kuna kundi kubwa watu wanaachana, walioana vizuri na nyingine hadi wiki moja tu ndoa imeshavunjika.
Naye mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya ndoa na malezi ya watoto ambaye pia ndiyo mwandishi wa kitabu cha Ndoa ni Paradiso, Susan John Pombe Magufuli amesema ndoa zinakabiliwa na changamoto nyingi kutokana na ukosefu wa mafunzo ya ndoa, hivyo taasisi hiyo imekusudia kutoa elimu kwa jamii kabla na baada ya kuingia kwenye ndoa.
Taasisi hii imebeba dhamira kuu ya kuimarisha ndoa, kulinda familia na kulea kizazi chenye maadili kwa ustawi taifa letu na dunia kwa ujumla. Tulianzisha taasisi hii huku tukitambua ukweli kwamba familia nyingi zimevunjika kimya kimya. Wanandoa wengi wanaumia kwa ndani kwa sababu ya ukosefu wa msaada wa kitaaluma. Malezi ya watoto wamekumbwa na changamoto na utandawazi, teknolojia na ukosefu wa muda kwa wazazi.
Baadhi ya wadau na viongozi wa dini waliojitokeza kwenye uzinduzi huo akiwemo Profesa Anna Tibaijuka na kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Ramadhani Kitoga wamesema ndoa ni taasisi muhimu kwenye maisha, hivyo inapaswa kulindwa ili kusaidia kwenye malezi ya watoto.
Sasa mimi niseme sisi kizazi chetu tulipita jando, wake kwa waume. Sasa labda kwa wanawake wenzangu mpo? Sasa sijui wangapi mmepitia jando hapa, mtakuwa wachache. Mwali unaketishwa chini, unaambiwa yale unayotakiwa kufanya kusudi ndoa iwe paradiso. Sasa mjitathmini wenyewe, wangapi hapa baba anapokuja mnampokea briefcase? Manake watu mnabaki kutunishana misuli tu humo ndani ya nyumba. Na kwa wanaume ni waulize, siku hizi tuko Dar es Salaam hapa, nani anakuja na maua kwa mke wake?
Ndoa na malezi. Ndugu zangu, mkubali msikubali, ili ndoa ziende vizuri na zilete maana, lazima zitengenezeke au zitokane na imani. Tunaposema imani, kila mtu na imani yake, iwe imani ya Kiislamu, ya Kikristo, ya Kibudha, hata imani ya kimila. Ile imani ndio itakayofanya wewe kuweza kutunza na kujali ndoa yako.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Madereva wa magari ya abiria mkoani Katavi wametakiwa kutoa taarifa ya ubovu wa chombo kama moja ya njia za kupambana na ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikisababisha vifo vya watu wengi nchini. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Kutokana na ajali zinazoendelea kutokea nchini na kusababisha baadhi ya watu kupoteza maisha, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani limeendelea na operesheni ya ukaguzi wa magari na kuzungumza na madereva katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Lengo ni kuhakikisha wanapunguza au kumaliza kabisa vifo vitokanavyo na ajali za barabarani.
Sasa kama kila siku kampuni yako utakuwa unaendesha basi, mara sijui umepata ajali gani, umeua watu, Hivi hata abiria utawapata kweli? Kwa hiyo kimsingi jamani, tubadilike. Unasikia madereva? Tubadilike kwa sababu sasa imefika mahala kwa kweli lazima tujali usalama wa abiria wetu. Unakuta mtu amepanda mle ana mume wake, amepanda mle ana mke wake, mtu amepanda ndani ya basi ana watoto wake, anategemea familia nzima. Mwisho wa siku nasikia amepata ajali si wapi, amefariki, amepoteza maisha. Ni vitu vinauma sana kuna nini. Kwa hiyo nafikiri cha msingi tunachoambia ni jamani, ndugu madereva, jaribuni kubadilika.
Naye kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Abdi Sango amewataka makondakta kuwa na lugha nzuri kwa wateja wao, huku akidai dereva atakayesababisha ajali na kuua watu atafungiwa leseni yake.
Makondakta, abiria ndio wa wateja wenu, lazima muwe na lugha nzuri, muongee, muwasikilize vizuri na sio kuwakera, na hili ni takwa la kisheria. Sasa kuna makondakta anaanza kumjibu vibaya kondakta nani abiria wala nini, hilo hatulitaki. Baada ya usalama, huwa tunasema abiria asafiri akiwa amestarehe, tunaita comfortability. Kwa hiyo comfortability inatengenezwa zaidi na makondakta wanapowasikiliza abiria wao. Maajenti pia kama alivyoongea afande, jukumu lenu nini? Kuhakikisha kwamba unatafuta abiria unawaleta kwenye gari bila kuwadanganya nauli wala kuwaghasi. Tunataka usafiri uwe ni tasnia au taaluma ambayo ni ya kisasa na sio ya kubughudhi mtu. Tunaona madereva, lakini madereva ninyi ndio mnajua chombo kikoje. Kuna wakati unaendesha unajua kabisa steering imekuwa ngumu, kuna tatizo, mwambie tajiri yako. Unaona tajiri hafanyi, hakusikilizi, wewe njoo mtonye nani mkaguzi.
Kasta Ngonyani ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi, amekemea swala la abiria kuibiwa mizigo yao pindi wanapokuwa katika chombo cha usafiri.
Wenyewe toka moyoni kwako unaona kwamba sasa hivi ajali zimekuwa nyingi sana. Wananchi wanahangaika, abiria wanahangaika, abiria wanakufa sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe dereva ndio utakayemaliza hizi ajali. Kwa hiyo bila wewe sisi hatuwezi kumaliza ajali. Kwa hiyo nachopenda nyie madereva kuweni makini ili abiria asafiri salama huko aendako. Na kingine tena kuhusiana na makondakta, abiria wanapata tabu sana, wanateseka, mizigo yao inaibiwa njiani. Kwa hiyo uwe makini kondakta kulinda mizigo hii ya abiria wakiwepo ndani ya basi.
Jeshi hilo pia limefanya operesheni ya kutambua madereva wanaoendesha magari wakiwa wamelewa ili kuwachukulia hatua kali za kisheria, ikiwa ni njia mojawapo ya kupambana na ajali za barabarani.
Asante sana Neema kwa taarifa hiyo. Katika kupunguza ongezeko la watoto wa mitaani wanaokosa haki ya elimu na malezi bora, wazazi na walezi mkoani Mbeya wametakiwa kuwalea na kuwasimamia kwa ukaribu watoto wao ili kuepuka makundi yenye ushawishi mbaya na waweze kufikia ndoto zao. Taarifa ya Daniel Simerta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali Mercy World Organization MEO, Nicodemus Kennedy, linalojishughulisha na masuala ya kuwasaidia watoto waishio katika mazingira magumu ili kufikia ndoto zao.
Ndio maana tunawekeza hizi nguvu ili tupate kizazi kinachoeleweka kwa ajili ya taifa na jamii. Huyu mtoto ukimsimamia vizuri shuleni atakuja kusaidia wewe mwenyewe. Lakini mnachokifanya wazazi, hamfuatilii watoto shuleni, wanaenda kwa wakati, watoto wameandika, watoto wanaripoti shuleni. Yaani wazazi mmepotea kabisa, sijui nini changamoto. Na wale wazazi ambao wanawaachisha watoto kuwapeleka kwenye kazi, aisee, mtendaji yupo, yaani tena viongozi wote wa serikali wapo hapo. Saizi hatucheki na mtu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la MEO Tuntufye Mwenisongole amezungumzia juu ya tukio hilo.
Na nyinyi watoto mkifanya vizuri, si mnakumbuka ahadi za Niko? Manake mtaendelea mpaka huko form, mtaenda sekondari, mtaenda na vyuo vizuri, mkikazana vizuri ili mtimize nini? Ndoto zenu. Kila mtu ana ndoto yake hapa, si ndio? Sasa timizeni hizo ndoto.
Hata hivyo, maafisa watendaji kata pamoja na jiji wamezungumzia kuhusiana na uwepo wa wazazi wenye tabia hizo za kuwazuia watoto wao wasiendelee na masomo.
Tunahangaika watoto wasome, waje wawasaidie nyinyi wazazi pamoja na jamii kwa ujumla.
Lakini mzazi mwenyewe anamchukua mtoto aende akafanye kazi za ndani. Kwa hiyo anaona hata kile anachopewa hakina thamani tena. Jamani, tuthamini kile ambacho tunapewa. Kwa hiyo wewe uliyepata nafasi ya kusaidiwa, hebu jitahidi kuitumia ile nafasi yako vizuri, ili na sisi tuweze kufurahia pia kile tunachokifanya. Kwa sababu inakuwa tunafika pale kama vile tunachokipeleka tunaenda kukitupa, kwa sababu hakina matokeo mazuri. Wazazi, naomba tushirikiane katika hili. Leo tuna viongozi wote wa serikali. Tunashukuru kwa yule aliyorudi, lakini kwa Tonya nao tumeshapata tetesi, kuna mmoja anataka amtoe mtoto apelekwe akafanye kazi za ndani. Endapo litatokea hilo, hautabaki salama pia. Polisi jamii watakukamata.
Mzazi na mlezi wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba watoto wanapelekwa kwenye chanjo, wanapatiwa huduma za afya, wanaandikishwa na kwenda shule, wanafuatiliwa maendeleo yao shuleni, wanasikilizwa na kupewa miongozo na matunzo. Jamii inatakiwa bega kwa bega katika kufanikisha wajibu huu na kuhakikisha haki za mtoto zinalindwa na kuchukua hatua pale ambapo watoto wanaonekana kunyimwa haki zao.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Simeta kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.